Movie inaanza kutuonyesha ndani ya jumba moja kubwa sana, alafu tunamuona bidada mmoja hivi akiwa anapika pika pale. Mara ghafla kuna jamaa mmoja anaingia anaitwa Josh. Huyu jamaa bwana ni mtu fulani ambaye ameshamchoka huyu demu. Na sasa huyu demu anaanza kulalamika kwamba tuna mahusiano ndani ya wiki kama mbili hivi. Jamaa naye anajibu kwamba oya, we mwanamke gani ambaye nimekugharamia, nimekutafuta kwa shida ndani ya wiki mbili na kutongoza wewe nakupa vitu vya gharama vya nini. Sasa tumeshamalizana, inabidi uondoke. So natumia vitu vyangu tu. Basi bidada akachukia sana, akaona huyu jamaa vipi, kumbe jamaa yani ni playboy. Kwa hiyo ikabidi dada watu waondoke. Alipofika mlangoni tu akakutana na rafiki wa Josh, na huyu jamaa anaitwa Kelan. Kelan akawa anamuuliza vipi dada? Sasa yule bidada amekasirika, anasema ina maana wewe hujui kwamba rafiki yako ni playboy, alafu wewe unakaa kimya tu hata bila kuniambia chochote. I say kuna siku Mungu atawaadhibu. Yule bidada akaondoka zake. Kelan akamwona Joshua akaanza kumuuliza, oya mwanangu vipi? Kuna nini kinaendelea? Mbona makasiriko? Huyu dem vipi? Sasa moja kwa moja Joshua akawa anamwambia, oya sikia, kausha mwanangu, sahau, potezea kila kitu ambacho umekiona kwa huyo mwanamke. Ile sema nini mwanangu? Mimi usiku wa jana nilikuwa na enjoy vitu vitamu vitamu. Unajua nini? Nimekuwa daktari, nimekuwa fundi wa kuchezea makalio. Unajua makalio yenyewe laini laini, unajua mimi napenda makalio rafiki yako. Basi sasa Kelani akawa anamuunga mkono, anamwambia wewe mwanangu, ila sema wewe mtu mbaya, mtu mbadi, wewe mwanangu sikuwezi mwanangu. Basi mwisho wa siku Joshua akawa anajivalisha valisha misifa pale. Wewe unajua nini? Ni mwendo wa kuchapisha tu. Yaani ukipita mtaani ukakuta mwanangu mtoto wa kike mkali, ni mwendo wa kupasua tu, unapasua tu. Upande wa pili Uswahilini tunamwona mwanadada mmoja anaitwa Inem akiwa amemshikilia shati mteja wake ambaye ametaka kumkopa kwa muda huo hana hela. Sasa Inem amekazana, nataka hela yangu sasa hivi nipe. Jamaa anakuambia nitakuletea baadaye bwana, kwani hela yenyewe shilingi ngapi? Si 2000 tu. Basi bidada anakuambia nipe, ni hela yangu, nipe hela yangu sasa hivi. Basi jamaa ikabidi atoe hela, maana kuna wateja wengine pembeni walikuwa wanasubiria chakula. Afu jamaa wewe mwanangu unazingua sana mwanetu, unazingua sana mwanangu, kumbe hela unayo mwanangu. Mwisho wa siku jamaa akatoa hela akapewa chenchi yake, akawa anaondoka huko analalamika, anasema wewe Mungu akuadhibu wewe bidada, mbona ueleweki? Basi bidada akamwambia na wewe Mungu akuadhibu pia. Kipindi anasogea sogea wateja wakawa wanamwambia wewe tuwekee wali hapo kidogo. Sasa kipindi ameshaweka wali vizuri, huyu bidada ana mdogo wake ambaye jina lake anaitwa Diane. Akamwambia Diane, hebu leta nyama haraka hapa. Sasa kuna siku Kelan alikuwa kwenye mgawa wa Inem. Kipindi yuko pale, mara Joshua naye akawa anafika pale. Alipofika wakakaa chini, jamaa Joshua akaagiza kijiko akapewa, akaanza kula. Lakini Kelan akawa anamkataa rafiki yake, anamwambia wewe mwanangu, wewe si uagize chakula chako? Joshua ikabidi aagize chakula chake. Kwanza akaanza kumuuliza maswali binti yule ambaye anaitwa Diane, oya kuna nini hapo? Binti akajibu kuna wali, kuna tambi, chagua wewe wenyewe tu. Basi Joshua akaagiza apewe wali na nyama ya ng'ombe. Basi mida mida ikawa imeenda, Joshua pamoja na Kelani wakawa wamemaliza chakula kula kile. Muda wa malipo ukawa umewadia na Inem akawa anafuata hela yake. Alipofika pale Josh maskini si akaona nyashi makalio makubwa, na unajua yeye jamaa anapenda sana. Akalipia hela na chenchi ya kuchukua. Mwisho wa siku alikuwa anasahau mpaka simu yake. Mshikaji wake Kelani akamkumbusha, wewe mwanangu unaacha simu. Kipindi anaondoka Joshua akawa anamwambia Kelani, wewe mwanangu nimempenda mama ntilie wa hapa. Mtoto ana makalio, ana wowowo, ana nyashi. Siku nyingine tunamwona Joshua akiwa kwenye mgawa Inem. Diane anamfuata na kumuuliza Joshua, vipi chakula umekienjoy? Joshua akajibu ndio, chakula nimekienjoy. Diane akawa anajipendekeza pale, anajibalaguza nini, shobo nyingi, shobo mdundiko kwa Joshua. Joshua akawa anamkataa Diane. Kisha Joshua akamwagiza Diane, bwana nenda kamuite dada yako na mazungumzo naye. Diane akawa na maswali mengi kwa Joshua kwamba vipi unataka kumlipa dadangu hela ya chakula eh? Joshua akawa anamkataa Diane, akamwambia sikia, nenda kanitie dadako na mazungumzo naye faragha. Mwisho wa siku Inem alipofika pale, Joshua akamwambia Inem akae. Inem akakaa. Alipokaa tu Joshua akaanza kuzungumza, hebu ngoja nivue miwani yangu niweke pembeni. Inem, ukinitazama machoni unaona upendo eh? Unajua nini Inem? Wewe ni mzuri. Hivi ushawahi kuambiwa wewe ni mzuri? Inem akajibu ndio. Joshua akakazia, ushawahi kuambiwa wewe ni mzuri? Inem akajibu ndio, nishawahi kuambiwa mimi ni mzuri. Joshua akaanza kumuuliza Inem kwamba nani alikuambia wewe ni mzuri? Joshua ikabidi aanze kupotezea pale kwamba oh, Basi sawa tu, ila kusema ukweli mimi nimekuelewa. Kila napokuja hapa ninapokula chakula natamani kuwa karibu yako ukiwa unapika, si unajua tena wewe ni msichana mrembo. Sasa Inem alikuwa hapendi kusikiliza maswala kama hayo, akasimama afu kisha akamwambia Joshua, bro, naomba unipe hela yangu. Sasa Joshua akawa anamwambia Inem, tuendelee na mazungumzo kwanza, hela yako nitakupa. Hela kitu gani bwana? Inem akawa amekasirika, akapaza sauti, nitapaza sauti yangu kuwa nataka hela yangu, nipe hela yangu bro. Basi Joshua hakutaka mambo yawe mengi, ikabidi amlipe Inem hela yake. Siku nyingine Diane na Inem wakiwa wamekaa, Diane anasimama tu pale anapomwona Joshua anakuja, lakini Inem anamzuia Diane na kumwambia akae. Baada hapo Inem akawa anamwambia Joshua kwamba chakula hakuna. Joshua akiangalia anaona chakula kipo, akawa anaongea pale kwamba mbona chakula nakiona hiki hapa. Wakati huo Diane naye anadakia na kumwambia dada, acha uongo. Inem anaanza kumwambia mdogo wake Diane kwamba naomba uende nyumbani, ninafumba macho yangu, nikifumbua nisikuone hapa. Hajamaliza mara ghafla mteja akaja. Basi Inem akawa anamkaribisha mteja, karibu karibu bana, karibu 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 kae. Wakati amesimama akawa anamwambia Diane kwamba hebu andaa maji ya kunawa kwa ajili ya mteja. Sasa Diane kwa hasira akawa amechukia, anaona dadake mbona anaanza kuleta ubaguzi sasa, akaondoka zake akawa anaenda nyumbani. Kipindi anaondoka huku Joshua akawa anamuuliza Inem, wewe umesema chakula hakuna, mbona huyu unamhudumia chakula hicho hapo? Sasa Inem akawa anamwambia Joshua kwamba chakula hakipo kwa ajili yako. Chumba kimoja na lala dada na kaka na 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 na. Iko hivi, Diane Inem wanaishi na kaka yao chumba kimoja, kitanda kimoja. Maisha ni magumu sana, maisha ya msoto. Sasa pale Diane na Inem usiku huo wakawa wanabishana. Diane anamwambia dada yake, kubali tu jamaa anakupenda sana, uolewe naye. Wakati huo Inem anamwambia mdogo wake kwamba usijisaulishe kwamba maisha ambayo magumu amepitia, mateso mama yetu ni sababu ni baba. Kwa hiyo wanaume wote ni sawa tu, wanafanana. Wakati huo ndugu yao wa kiume anaamka na kuambia, jamani, mbona mnanipiga makelele, nimepumzika, acheni kelele bwana. Sasa siku nyingine tunamwona Diane pamoja na Inem kwenye mgahawa wao. Joshua akawa ndo anapika sasa. Baada ya kupika, Diane akampokea Joshua. Joshua akampa zawadi Diane kwamba mpelekee dada yako. Diane akampelekea dada yake. Sasa Inem akaipokea ile zawadi na kisha akampata Joshua. Kisha akaanza kumwambia, nisikilize Joshua, mimi sihitaji simu yako kwa sababu simu ninayo. Alafu haina haja ya wewe kujisumbua kuninunulia vitu vyako, mimi sivihitaji. Sasa Joshua akawa anamwambia Inem kwamba hivi kukupenda wewe imekuwa ni makosa? Kwa nini unanifanyia mimi hivi? Eh? Mimi nakupenda, niangalie machoni mwangu afu na utaona upendo. Inem akawa anamwambia Joshua, mimi najua wanaume wa design kama wewe ni wanaume ambao wanapenda kuwatumia wanawake na kisha wanawaacha. Sasa Joshua akawa anatetea hoja yake pale, anasema mimi bwana unanikera sana, unaniuzi, mimi ninakupenda sana, roho inaniuma sana unavyonifanyia hivi, yani sio sawa kabisa, sio haki. Hapa Inem akaanza kulegea pale, akaanza kumwomba msamaha mshikaji kwamba wewe naomba unisamehe. Sasa pale ndipo ambapo Joshua akaanza kumwambia Inem, kama unataka nikusamehe kweli, unaomba msamaha, chukua tu hii simu, ni zawadi yako nimekupa kiroho safi. Basi binti akakubali ile simu. Inem maisha yake yalibadilika kabisa, akawa ni mtu mwenye furaha. Anapokuja Joshua anasimama na kumkumbatia mikumbato kama yote, alafu Joshua anakuwa anamletea vizawadi zawadi vya hapa na pale. Sasa mazoea yakawa ni makubwa sana mpaka ikafika stage Inem akawa anamtembelea Joshua nyumbani kwake. Na siku hiyo bwana ukawa ni mtafaruko mkubwa. Joshua akawa anataka nini? Anataka mapenzi. Wakati huo Inem anamwambia mimi siwezi. Basi Joshua akawa anambembeleza Inem, anamwambia nitafanya taratibu, nitaingiza mdogo mdogo, tutapasuana taratibu. Wakati huo Inem anamwambia mimi siwezi bwana. Basi mwisho wa siku Inem ikabidi akubali tu kumridhisha bwana wake Joshua. Moja kwa moja wakaenda ndani. Baada ya kupasuana wamepasuka wote tayari. Joshua akawa anavaa nguo zake huku anamwambia Inem kwamba anaweza kuondoka, anaweza kwenda. Sasa Inem akawa anamuuliza Joshua, vipi kuhusu ndoa? Vipi kuhusu harusi yetu? Wakati huo Joshua anamwambia, we unazungumzia ndoa gani? Unazungumzia harusi gani? Hebu vaa nguo zako uondoke bwana, mimi sikuhitaji tena humu ndani.
Usiku wa siku huo Inem alikuwa analia tu. Diana akamfuata dada yake na kumuuliza, dada unalia nini? Inem akaanza kumwambia mdogo wake, nilikwambia mdogo wangu Josh sio mtu wa kuaminika, huwezi amini amenifukuza. Basi Diana akawa anambembeleza dadake tu atulie, huku aamini kama ni ukweli kwamba Joshua amemtimua dada yake. Siku nyingine tunamwona Inem nyumbani kwa Joshua amebisha hodi we. Mwisho wa siku Joshua akawa anafungua mlango. Baada ya kufungua mlango, Joshua akaanza kumuuliza Inem, unataka nini nikusaidie? Inem akaanza kumwambia, unajua nimekuja kukuona. Basi Joshua akaanza kumjibu kwa shiti, sawa umeshaniona, sasa unaweza kwenda. Inem akaanza kumwambia Joshua, unakumbuka kuwa uliniambia unanipenda na mimi nakupenda jamani. Alichoamua kukifanya Joshua ni kufunga mlango na kumwacha Inem akiwa nje. Inem akajaribu tena kwa mara nyingine kubisha hodi, lakini hakufunguliwa mlango na kisha akaamua kuondoka zake. Sasa kuna siku Inem pamoja na Diana wakiwa kwenye mgahawa wao, ghafla kuna bidada mmoja hivi akafika pale. Yule bidada kila akimwangalia Inem akahisi labda huenda Inem hayuko sawa. Ikabidi ampime mkononi na akaangalia machoni, akagundua Inem ana mimba. Akamwambia Inem, itakuwa wewe una mimba eh? Lakini Inem akawa anasema mimi sina mimba. Yule bidada akamwambia, ina maana huna mpenzi? Inem akajibu sina mpenzi. Yule dada akamwambia, kwa jinsi ambavyo nikikuangalia naona kabisa una dalili za kuwa na mimba, nenda akajifanyie vipimo. Inem na ndugu yake usiku wa siku hiyo wakawa wanaangalia. Baada ya kupima, vipimo vikaonyeshwa kweli Inem ana mimba, ni mjamzito. Sasa Inem alidamka asubuhi na mapema kwa Joshua, akamwambia Joshua kwamba yeye ni mjamzito na amefika hapo kwa ajili ya kuanza maisha, waanze kuishi kwa pamoja, waje walee mtoto wao. Lakini Joshua alimtimua tena kwa wakati mwingine. Tunamwona Inem akiwa na yule bidada ambaye ndo aligundua kwamba Inem ni mjamzito. Alipofika pale, yule bidada akawa anabisha hodi, Joshua akafungua mlango. Joshua alipofungua mlango, mtu pekee ambaye alikuwa anamuona ni Inem. Wakati huo yule bidada akawa anamuuliza Inem, huyu ndo jamaa ambaye ni mpumbavu ulikuwa unamzungumzia? Wakati huo Joshua hakusikia hiyo kauli, lakini yeye alikuwa anamfuata Inem huku anamwambia Inem, sikukwambia usije hapa nyumbani kwangu. Wakati huo yule bidada akadakia, akaingilia kati na kumwambia Joshua, tumekuja hapa ili tuweze kuzungumza. Basi Joshua akadakia kwa sauti kuu akasema, we nyamaza kimya. Wakati anamnyamazisha kimya, yule bidada akawa anamwambia, we ni mpumbavu. Wakati huo naye yule Joshua akadakia akasema, na wewe ni mpumbavu, ni mjinga. Akaanza kutukanana, ikabidi Inem aingilie kati agombelezee ule ugomvi, basi wakaondoka. Sasa mwisho wa siku Joshua akawa anasikia mlango wake ukiwa unabishwa kwa fujo, basi makasiriko kibao, anafika pale, mtavunja mlango wangu. Ile anafungua mlango tu, alipigwa bonge la kikumbo. Mara yule mwanadada akawa anaingia, afu na Inem akawa anaingia pia. Mwisho wa siku yule mwanadada akawa anasema hivi, hani huyu ndo yule kijana mpumbavu. Yule jamaa akaingia, ni mbavu kweli kweli, akaanza kumpiga Joshua kwamba wewe ndio umemtukana mke wangu eh? Joshua akaanza kujitetea, sikujua faza, mimi sikujua, ningejua kama ni mkeo wala nisingemtukana. Sasa yule mwanajeshi akawa anamwambia Joshua, kwa hiyo wewe unatukana watu usiowajua, kwa sababu ulikuwa umjui, basi ndio umemtukana, si ndivyo? Alafu kisha akamuuliza hivi, unamfahamu na yule msichana pale? Yule jamaa Joshua akaanza kujibu, ah, ndio namfahamu. Nani yako? Jamaa Joshua akaanza kusema ni mpenzi wangu. Sasa nisikilize kwa makini, yule mimi ni binti yangu, huyu nimekuletea hapa, ataishi hapa na wewe, na ikitokea kuna siku atapata maumivu yoyote, kalia ukamfanya akatoa machozi, I say utajuta kunijua mimi ni nani. Afande, mbona wewe anazungumza na sisi akiwa amesimama? Kaa chini, kaa chini. Haya, anza kuimba. Imba, sitokuwa mjinga tena, nitakuwa kichwa. Sitokuwa mjinga tena, nitakuwa kichwa. Imba pumbavu, chuchumaa hapo, shika masikio. Jinga wewe. Sitakuwa mjinga tena, nitakuwa kichwa. Basi mwisho wa siku Joshua akaachiwa pale Inem aishi naye. Kuna siku Joshua alikuwa anacheza cheza game pale, Inem akafika na yeye anataka kuangalia movie zake za Nigeria. Sasa Josh akawa ni mgumu sana kumpisha Inem aangalie TV.
Sasa mwisho wa siku Inem akakatiza kwenye TV pale, akawa anamziba Josh. Joshua akakasirika sana, akawa anamfukuza pale Inem, lakini Inem akawa mgumu. Wakati huo huo Inem akawa anasingizia kwamba okay, kama hutaki mimi niangalie movie basi nitampigia simu babangu. Unajua baba yake ni nani? Ni yule mwanajeshi. Yeye anamchukulia kama baba yake. Sasa mwisho wa siku Josh ikabidi ampishe tu, akamwambia okay, wewe angalia TV yako hapo, mimi acha niende kwa marafiki zangu hapo jirani. Sasa kipindi anataka kutoka, Inem akamwambia okay, kama hutaki kuangalia TV na mimi, ngoja nimpigie simu baba yangu nimwambie tu, maana nyinyi wanaume siwaelewi. Sasa Josh ikabidi amuulize Inem, kwa hiyo kila kitu tunachotaka kufanya humu ndani utakuwa unamwambia babako ama? Inem akamwambia maana sikuelewi, wewe hutaki kuangalia TV na mimi, acha nimwambie baba yangu aje hapa, maana sikuelewi. Ikabidi Joshua akae aangalie TV sasa na nani? Na Inem. Sasa kipindi amekaa hakutaka kukumbatiwa na Inem, lakini Inem akawa ameforce pale, akawa anamkumbatia, analala kifuani, begani. Sasa kuna siku Inem amekaa sebleni ametulia, Joshua akawa amepigilia suti yake mwenyewe akawa anatoka. Inem akamuuliza Joshua, unaenda wapi sasa hivi? Joshua akamjibu kwa madharau kwamba naenda kucheza mpira. Alafu mwisho wa siku akanyosha maelezo kwamba wewe unaona mtu kavaa suti anaenda kazini, alafu unaanza kumuuliza anaenda wapi? Mwisho wa siku Inem akaanza kumwambia Joshua, hebu nenda kaandalie chai kwanza. Sasa Joshua akawa anafikiria, akaona ampe jibu, wewe mimi nachelewa kazini bwana, mimi naenda kwenye kazi ujue. Inem akawa anamwambia Joshua, hebu nenda kaniandalie chai, kama hutaki kuniandalia chai acha nimpigie simu baba. Sasa kitendo cha kusema baba, basi Joshua akaamua kwenda kupika chai, akaweka begi lake pembeni, akaingia jikoni kuandaa chai. Baada ya kumletea chai, Inem akaanza kuleta visababu, chai yenyewe mbona ya moto sana hivi inaunguza, hebu nenda kanipashie, kaipoze. Mwisho wa siku Joshua akachukua ile chai akaenda akaifanya ikawa ya baridi akamletea. Pia bado Inem akawa analeta visababu sababu, mbona chai yenyewe ni baridi sana hivi, wanataka kuniua hawa? Yaani Inem ilikuwa anataka tu kumkomoa tu Josh. Inem akawa msumbufu sana yani, mpaka usiku wa manane akawa anamwamsha Joshua. Joshua, naomba chakula, nina njaa, nataka chakula, nina njaa. Sasa mwisho wa siku Joshua hakuwa na namna, maana kidogo tu Inem anasingizia ona mpigia babangu. Sasa mwisho wa siku Joshua kutaka mambo yao mengi, ikabidi aamke tu. Sasa usiku wa siku huo Inem alikuwa amelala sebleni akiwa anamsikilizia Joshua. Joshua akawa amesharudi sasa anabisha hodi. Inem ndo kwanza akanyanyuka akazima taa akaenda chumbani kwake kulala. Joshua akabaki akipiga simu, alafu simu zenyewe zilikuwa hazipokelewi mpaka asubuhi palipokucha. Inem anaenda kumfungulia sasa mlango Joshua. Joshua alikuwa amesimama amepula, amekasirika, analalamika. Kuna kipindi Joshua alikuwa anaumwa sana, Inem ndo akawa mtu wa karibu kabisa akimfanyia matibabu. Mwisho wa siku Josh akawa anamsimulia mpaka rafiki yake Kela ni kwamba da, huyu binti mimi pamoja na kwamba simpendi, lakini ni binti fulani ambaye anaonyesha kunijali, ananijali sana. Kipindi ambacho ninaumwa nimeona kabisa jinsi ambavyo akinitendea, pamoja na kwamba mimi nimemtendea uovu. Kuna siku Inem alikuwa akilalamika miguu inamuuma sana. Joshua alifika na kuanza kumkandakanda miguu pale. Sasa kuna siku Inem akiwa amekaa sebreni, mara mlango kabishwa hodi, akaenda kuufungua. Aliyemfungulia alikuwa ni Joshua. Wakakaa basi kwenye sofa, wakaanza mazungumzo. Joshua akampa zawadi Inem, kisha akaanza kumwambia Inem kwamba mimi binafsi nimekubali kuwa baba wa huyo mtoto na nitakuwa na majukumu, nimekubali kuchukua majukumu yote kujumuika kwa ajili ya huyo mtoto, lakini kukuoa wewe sitaweza kwa sasa, labda kwa baadaye. Basi Inem anaitikia sawa. Basi siku nyingine Joshua akiwa anarudi nyumbani akitegemea atamkuta Inem, anakuja kukuta nyumba iko empty. Inem hayupo ndani, alishaondoka zake. Nyumbani kwa kina Diane pamoja na Inem, Joshua akawa anafika pale. Diane anampokea kwa maneno makali sana Joshua kwamba wewe mwovu umefuata nini hapa nyumbani kwangu? Wakati huo Joshua akanyoka moja kwa moja mpaka kwa Inem, akawa anamuomba radhi kwamba yeye hajitambui, ni mjinga, ni nini, kimekwenda kimerudi. Lakini mwisho wa siku akawa anamuomba sana msamaha Inem mpaka Inem akakubali. Wakawa sasa wamerudiana tena kwa upya. Sasa ikiwa ni mara yako ya kwanza mtazamaji wa Mwamu TV, basi usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Napenda sana comment. Naam, sijawahi kujitambulisha jina langu. Mimi ni DJ Speed.